Hii njia inaonekana ni ya kuombea kura kwa wanasiasa. Kwa mfano kuisawazisha tu unavyoiona saizi hivi hivi ni kama lami kwetu unavyoiona saizi hivi kama lami, kwa maana mashine huko haijapita toka Sugu anagombea ndio ilipitaga mashine kusawazisha, imekuja imepita mwaka jana ndio imesawazishwa. Kwa hiyo hii njia kwetu sisi tunaona ni ya kuombea kura. Miaka yote wanakuambia tunarekebisha, tunarekebisha. Safari hii wametuambia mwezi wa tatu, wameitishwa watu kwenye kikao, hao waliobomolewa nyumba. Wameitishwa kwenda kwenye kikao kwamba tunaanza tarehe 1 mwezi wa tatu, lakini hadi leo ukiangalia iko kimya. Kwa hiyo hapo karibia msimu wa kampeni ndio huwa inasawazishwa kwa kutupa moyo.
Barabara hii toka barabara hii hapa toka tumefika mimi hapa tuhamia mwaka 1986. Barabara hii toka tumefika sisi hapa tumetoka Isaka tumehamia hapa, lakini kampeni wakija na kampeni zao zile wanasiasa hawa wanasema tutatengeneza barabara, tutawekea barabara, tutawekea baada ya miezi mitatu minne tutaweka lami. Kama mwaka jana wamekuja wametuambia baada ya miezi mitatu, baada ya mwezi wa tatu, baada ya mwezi wa tatu tutaweka lami. Tunapata shida kweli. Mambo usafiri, wasafiri nao shida, kuja huku Mapele shida. Biashara zetu zinakuwa ngumu.
Na kama unavyoiona ni rough road, sio ya lami. Unaona? Ina bajaji nyingi zinapita huku. Kwa hiyo mara nyingi inapotokea tatizo kama hili, wanakuwa makini, wanakuwa wewe na kitu ambacho kinaendelea hapa. Kama unaona mabomba yamekatika barabarani, unaona maji kama ilivyo hivyo. Kuna maji humu, mabomba yamekatika, lakini hawajafika bado kuja kuyaziba. Na 14 walibomoa kipindi kile, ipo Chadema, imekuja CCM sasa hivi utawala huu walibomoa, wamekuja tena wamepima saizi. Unaona, wametoa alama zao kusema watu nitakiwa waishie hapa. Unaona? Ila wamesema inakuja kutengenezwa.
Biashara zimekuwa ngumu kwa sababu ya barabara. Tulikuwa tunauza madebe, tunapika kwa siku, unashangaa unapika ndonya 20 za mchele, tumefikia tunapika ndonya 6. Maana wateja wengi wote wanaenda barabara ya nani ya lami, hawaji huku na bajaji.
Yaani mbunge wetu ametusahau sana. Hii barabara ni kubwa mno. Ukiangalia katika wilaya za Mbeya, yani katika kata za wilaya ya Mbeya mjini, kata ya Ilemi ina wakazi wengi sana kuliko kata nyingine yoyote. Kuliko kata nyingine yoyote. Ukiangalia Ilemi tu, kama sijajua, sijaifuatilia sensa, lakini na imani katika Mbeya jiji Ilemi inaongoza. Hii barabara ni kubwa, inaunganisha Ilemi mpaka VETA. Inaenda kutokea Machinjioni. Ile ya Machinjioni sidhani kama ina uwezo kuwa na wakazi wengi kama ilivyo na wakazi ili eneo. Kwa sababu ukiangalia kutoka ile barabara, ukiunganisha ile barabara ya Kagera kuunganisha kupandisha mpaka juu Ilioto, ni wakazi wengi mno. Alafu miundombinu ni mibovu. Yaani hii barabara ilikuwa ni vizuri hata kama wameshindwa kuipiga lami, basi ingetengenezwa rafu. Kuna zile tunasema rafu zile sio lami ile kamili, ile rafu fulani ambayo ingekuwa na muonekano, alafu ingetengenezwa mifereji, maana mifereji ndio imekuwa changamoto sana pia. Ndio maana ukuta maji yanakatisha yanaenda kwa nyumba za watu, yanaacha njia, yanakatisha, wanajaza watu mifuko kama walivyojaza vile. Sasa haipendezi kiuhalisia, tukumbuke watu.
Mradi umekwisha tangazwa, tangazo linachukua chini ya siku 45 mpaka siku ya kufunguliwa. Baada ya hapo, kuna mambo ya evaluation ambayo hatujui yanaweza akachukua tena mwezi. Ni kuanzia mwezi kama sio Mei basi Juni ndio miradi inaanza, lakini niwaeleza mwananchi kwamba mwaka huu sasa ni lazima barabara zianze.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.